Hujambo na karibu katika Uwandani mwa Fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo hii nimekuandalia kipindi kingine cha maendelezo ya somo la maudhui katika novela ya Mshale wa Matumaini. Leo na tuzungumzie kuhusu maudhui ya ukimbizi. Swali ni je, maudhui ya ukimbizi yameshughulikiwaje katika novela ya Mshale wa Matumaini? Maudhui ya ukimbizi yameshughulikiwaje katika novela hii teule ya Mshale wa Matumaini? Na ukimbizi ni nini? Kabla hatujaangazia jinsi maudhui haya yalivyoshughulikiwa, basi na tupate kuelewa na kujifunza maana ya ukimbizi. Ukimbizi ni hali ya kutoroka hatari ya ukosefu wa usalama na kukimbilia mahali palipo na usalama, utulivu na amani. Ni hali ya kutoroka hatari ya ukosefu wa usalama, kukimbilia mahali palipo na usalama, utulivu na amani. Kwa njia nyingine ni kuyanusuru maisha yako kutokana na hatari inayomkodolea mtu macho. Kukimbilia mahali palipo na usalama, utulivu na amani. Katika novela hii ya Mshale wa Matumaini, Profesa John Habwe ameangazia maudhui haya kwa upana. Tunaona maelfu na maelfu ya Wareba wakitorokea Gera walipovamiwa na Walanga. Safarini tunaona wakipitia shida nyingi. Ilikuwa safari ngumu ya kutembea kilomita 200 kwa miguu, huku wakiwa wamebeba mizigo mizito waliofaulu kuinusuru. Njiani wakimbizi wanapatana na miili ya wafu iliyokuwa imetapakaa kote kote. Hawa ni watu waliokuwa wameuliwa kutokana na vita hivyo vya kikabila. Wakiwa njiani wanakuwa na hofu ya kushambuliwa. Safarini wananyeshewa na kutembelea njia za matope. Hata baada ya kusaidiwa malazi ya usiku moja kule kijijini Mokowe, tunaona wakimbizi wakilala kwa kusongamana. Mlo ulioandaliwa na kupikwa usiku huo haukuwa na ladha. Safari ya ukimbizi inawafanya kumpoteza Bizulu. Mazishi yake yalikosa heshima anazostahiki mfu. Mwili wake unatupwa kichakani bila jeneza wala kaburi. Wakimbizi wa vita vya kikabila wanalazimika kuishi katika kambi. Nyumba zao ni mahema. Huduma za kimsingi ni duni. Inawalazimu kutegemea mgao wa chakula cha msaada. Tunaona wakiwa na wasiwasi mwingi kutokana na hofu ya kuvamiwa na wezi na wabakaji. Mwandishi anatuonyesha kuwa ukimbizi si maisha ya kutamaniwa na mtu yeyote. Ukimbizi unamfanya mhusika mkuu Zingo kuyachukia maisha hayo kabisa. Aghalabu anakumbuka maisha mazuri waliokuwa nayo kabla ya vita. Anatamani kurudi Doneka. Nia yake kuu ni kusoma ili aisaidie nchi yake kukuza na kukumbatia amani na utangamano. Nimekuandalia zoezi na zoezi hili lina maswali mawili. Nalo swali la kwanza ni ukimbizi unaweza kuzuiwa kwa njia gani? Ukimbizi unaweza kuzuiwa kwa njia gani? Pili, Wakimbizi wa vita wanafaa kusaidiwa kwa njia gani? Jadili. Tumefika tamati. Nimekuwa mwalimu wako wa fasihi Bwana Echakara. Endelea kuyafuatilia makala haya, bila shaka utanufaika zaidi. Kwa heri